Hawa ni simba. Heute ich würde gerne erzählen über die Tieren. Tieren auf Deutsch nasema kwamba ni wanyama. So heute, die sind da vorne sind Elefanten. Das ist der Elefant ni mnyama, ni tembo mmoja. Die Elefanten ni tembo wengi. Tembo ana kawaida ya kuwa mkali sana, hususan hawa tembo wa Tanzania wanaitwa Afrikanische Elefanten, tofauti na wale tembo ambao tayari wapo India, wale wanakuwa ni Indian elephants ambao sio aggressive als diese Elefanten, die wir in Tanzania haben. So diese Elefanten, die wir in Tanzania haben, die sind sehr aggressiv. Hawa tembo waliokuwepo Tanzania ni wakali sana. Tembo masikio yao wa Tanzania ni makubwa sana, ambayo yanaonekana kama Afrikanische Map. Wenn Sie das richtig schauen, sieht wie afrikanische Map. Na vile vile tembo wanachukua muda mwingi sana wa kuweza kupata mtoto, hususan kama miezi 22, 22 Monaten, wanachukua miezi 22 kwa kuweza kupata mtoto. Na vile vile utofauti wa mtoto na mtoto na mimba nyingine inakuwa kama ni masaa 7, nur 7 Stunden, ambayo dauert nur 7 Stunde wanaweza kupata mtoto mimba nyingine. So sehr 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 groß. Na vile vile kama hawa majamaa unavyowaona simba wamelala hapa, die sind geschlafen. Simba mmoja anaitwa Die Löwe, wengi wanaitwa Die Löwen vile vile kwamba ni simba wengi. Kwa hiyo Die Löwen ni simba ambao hawa wana mfumo wa cats, kama ni cats kwa jinsi wanavyotembea. Hebu muangalie jinsi anavyotembea, ni vile vile kama ni paka tu, ni cats au ni jumuiya ya cats. Simba ana uwezo wa kula kilo 5 za nyama, na baada ya kula kilo 5 za nyama, basi yeye hapo anaweza kulala hapo hapo mpaka akaweza kushibuka. Vile vile simba ni mnyama mkali sana porini. Hizi ndizo ambazo mila zinafanyika, tradition hapa kwenye safaris. Vile vile unaweza ukaona jinsi gani wazungu wanavyofanya. Huyu ni duma ambaye ameweza kumkamata yule nani antelope na kuweza kumla kwenye gari. Antelope ni mnyama mmoja ambaye ni mzuri huyu duma, lakini unapomkera au anapokereka basi huwa ni mnyama mmoja ambaye mbaya kabisa. Lakini duma ana uwezo wa kuishi na binadamu, na maanisha kwamba watu wanafuga huyu duma kama unavyomuona hapa. Vile vile ana mfumo wa cats, vile vile ana hema, ni sasa na simba unavyomuona katulia anavyohema, basi na huyu ndio vile vile. Ich bin Rashman.